Ulinzi, si ndio?
Mm.
Kwamba unalinda.
Mm.
Wanakuwa si mlinzi tu huyu bana.
Eh, ndio.
Sasa wakisoma naona mbona huyu ni mlinzi lakini mbona ni tajiri wa roho.
Kwenye ulimwengu ule wa roho. Mm.
Mbona ni tajiri ya jamani. Nyota yake inang'aa.
Mm.
Hii ni dili.
Okay.
Mfanye dili. Kumbe hapana. Kumbe ile dili iko kwa ajili ya ulimwengu wa roho kwenda kuharibu ufalme wa kuzimu, kwenda kusambaratisha ngome ya kuzimu, kwenda kuharibu kazi za shetani, kuwaleta watu kwa Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Ya.
Amen.
Sasa hivi leo juzi kati nimepita pale kwenye sheri ya huyu mzee Lema pale.
Mm.
Nimepita pale na chombo changu kikubwa nikaweka pale, nikafungulia zile nyimbo nzuri nzuri.
Mm. Mm.
Da, mzee naye akatoka sema
Eh.
Mungu yupo bwana. Nikamwambia mzee Mungu yupo.
Eh. Ah, yani ni sehemu yako ya kuhubiri.
Ni sehemu ambapo nilifika nikawekea injili.
Eh, sawa. Okay.
Nikapiga pale nikampa injili mzee.
Mm.
Mzee mwenyewe akatoka nje akasema, bana wewe ndani yako toka zamani watu walikuona kama ni mtu wa kawaida, kumbe nani kulikuwa kuna ukubwa ndani yako.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ule ukubwa ndio umeanza kuonekana.
Okay.
Wale waliokuwa wanakuona kama vile kimchezo, sasa naona sasa imeshainuka, imeonekana wewe una kitu cha Mungu ndani yako.
Mm. Mm. Amen.
Wewe usikate tamaa, endelea kuhubiri Injili. Unapokuwa unahubiri sio wewe, wewe ni chombo, manake Mungu ana vyombo, ana magreda, ana makatapira, ana matipa, ana magari madogo madogo ya kubeba wale mabosi wanaopiga makatapira.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Kama vile unavyoona nini barabara ikitaka kujengwa lazima zije magreda, makatapira, manini kwa ajili ya lile eneo, ili kwenda kusambaza lile eneo lami ipatikane.
Eh, ndio. Eh, ndio. Mm. Amen.
Na ndivyo Mungu alivyo.
Mm.
Bela wewe pia ni chombo cha Mungu kimeonekana.
Amen.
Kwa wewe usikate tamaa. Nikamwambia mzee, mimi sikati tamaa, aliponitoa Mungu ni mbali.
Mm.
Mpaka hivi leo nimesimama na bado Mungu atanipandisha viwango vikubwa sana.
Amen, amen.
Ya.
Amen. Yule Mchaga aliishia wapi?
Yule Mchaga alikufa.
Mm. Ah, alifariki. Ah.
Alikufa. Manake alichokituma kilishindwa, kilipoondoka kikakosa pa kuingia, kikamrudia yeye.
Ah, ina maana aliroga huyo.
Aliroga, alafu sasa ule uchawi ukamrudia yeye mwenyewe.
Akamrudia mwenyewe.
Manake kinakuja kinatafuta njia, akijaingia, likija kurudi kinatafuta huyu aliyoleta.
Mm. Ah, sawa.
Ndicho kikona kikaingia kikakaa kwenye mguu.
Okay.
Kaanza kumtesa sasa.
Ndo baadaye kikamuondoa.
Ndio kana kikamuondoa.
Sawa. Hivi kwenye mimi sijawahi kusikia watu ambao waliwahi kufanya ujambazi au wanafanya ujambazi afu wakawa na kupitia nyakati zile za ujambazi wakawa labda wamefanya mambo makubwa sana kwa maana ya kimaendeleo. Nataka nifahamu kwa miaka yote ile ambayo umetumikia kwenye ujambazi,
Ya. Kwenye ujambazi na uhalifu.
ni maendeleo gani ambayo uliyafanyaga kipindi kile?
Hapana, mimi sijawahi kufanya maendeleo yote.
Mm.
Maendeleo yangu ni kama ni kulala kwenye mahoteli makubwa, kufanya starehe. Yaani ilikuwa ni starehe.
Mm.
Ni starehe tu, ni starehe.
Okay.
Unaokota pesa, makazi yako ni guest.
Mm.
Kula kwako ni guest.
Mm.
Wanawake ni guest. Yaani ni wanawake na pombe. Wanawake na pombe.
Mm. Mm.
Ndicho kitu ambacho nilichokifaidi.
Kwa shetani hakuna maendeleo.
Kwa shetani hakuna maendeleo.
Mm.
Vile vitu wanakuja kukuwekea mbele yako, ule ni mtego.
Mm.
Ili uone kwamba ndio raha, kumbe ndio hapo penyewe. Lakini nia yake kuu yeye ni kukuchinja.
Ah, okay.
Ili aweze kuongeza idadi ya kuja kuingia nao jana.
Mm. Mm. Okay.
Yeah.
Sawa. Wakati ule unafanya zile kazi kule visiwani, ulinitolea mfano, ukaniambia ziko option tatu ambapo mkiwa au mtu amevamiwa anataka kuchukuliwa mashine labda na nyavu zake pale au mzigo wake.
Yeah. Yeah. Yeah.
Option ya kwanza ni kukata mikono.
Option ya kwanza unapofika pale, option ya kwanza ni kuwahoji bana, tumeijia mali zetu.
Eh, mm, eh,
Tumeijia mali zetu. Sasa yule anapokuwa amepinga, yule aliyopinga kwamba hamwezi kuchukua, option yake ndio huyo sasa inatakiwa aende akamchekee tajiri mwaka mzima, maana yake anatolewa hivi.
mm, mm,
Nao wengine wakikuja kwanza masuala ya ubishi, sasa hawa ndio wanaambia sasa, nyinyi kwa vile mnabisha, sasa kanyageni lami mwende, mkanyage lami.
mm, mm,
Kama sivyo mnavaa pensi, mnavaa kaushi.
Okay. Kwenye maisha yote ya kipindi kile kisiwani, ushawahi kumfanya mtu akavaa pensi au kaushi?
Yeah. Mimi nimeshagawahi kuwahi. Manake hiyo ni amri.
Ah, okay.
Amri. Ukishapewa amri imalize, hakuna kushangaa.
Ya kambi.
Manake tayari umeshajitoa mwanga.
Ah, okay. Kwa hiyo ilikuwa ni pensi au kaushi?
Mimi nipiga pensi nikapiga na kaushi.
Huyu mtu alileta ubishi.
Aleta ubishi.
Ah. Sawa. Mtumishi, tunakushukuru kwa ushuhuda wako.
Amina sana.
Tumeona namna ambavyo Mungu anaweza kumtoa mtu mbali sana.
Yeah.
Na ndio upendo wa Mungu.
Yeah.
Mungu halisi ni yule mwenye upendo na watu wake.
Yeah.
Kwa sababu kwa sehemu kubwa shetani anapokuwa amewafunga macho na masikio ya watu, manake watu hawa wanakuwa hawako huru ila hawajijui.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo shetani ni mwizi, anaiba watu.
Ni mwizi, anaiba watu.
Kwa hiyo shetani alikuiba wewe,
Aliniiba mimi ili aniharibu, baadaye anichinje. Sasa yeah.
lakini kwa sababu Mungu ana upendo akaja akakutoa akakuokoa.
Yani ni kwamba alikuwa ameshaniharibu, sasa anahitaji sasa aweke sasa kunichinja, ndipo Yesu akanikamata.
Amen, amen, amen. Sawa. Kwa sasa hivi sehemu kubwa ya utumishi wako ni maeneo yapi na unafanyaje?
Mimi mpaka sasa hivi utumishi wangu napiga injili za mitaani.
Za mitaani.
Niko maeneo mengi, niko Kisesa, niko Busagara, niko Misungwi, niko mjini kati, lakini kwa sasa hivi nataka nianze kupiga masafa kidogo, nianzie na Shinyanga, nitoke Shinyanga Tabora, Tabora niingie Singida, Singida niingie mpaka Dodoma.
Yeah.
Nitoke Dodoma nirudi, nikisharudi nianzie tena Magu, Bunda, Musoma mpaka Tarime, mpaka Rorya kabisa huko ambapo wazee wangu walitokea.
Ah.
Napo nikawapa injili, maana injili nitakiwa itembee.
Okay, okay.
Ili inapotembea, unapokuwa unahubiri na kutoa haya manani ushuhuda, unakuwa unawafungua watu wengine.
Amen, amen.
Yani wewe tayari ni ufunguo unaenda kuwapa watu.
Sawa.
Hata wasipookoka siku hiyo watabaki ndani ya mioyo yao, wanaanza kutafakari kwamba je, kama huyu anahubiri je, mimi je? Na wakati ukifika tutajibu nini?
Okay, okay. Sawa, katika safari yote hiyo ambayo umeipanga na ambayo huwa unaifanya ya kutembea na kutangaza Injili, manake Injili pia ina gharama.
Yeah. Yeah. Yeah.
Gharama kwa maana ya vifaa na vitu vingine vingine hapo.
Ba na kutembea usafiri huku na kule, unywe maji.
Yes.
Yeah.
Sasa pengine kuna una vitu gani ambavyo unaweza ukavihitaji, kwa sababu wanatazama watu wako wengi hapa ambao
Ya, mimi ambacho ninachokihitaji nipate chombo kikubwa zaidi ya hichi nilicho nacho, na pia napo nipate support ya kupeleka injili. Maana injili inahitaji gharama.
Sawa.
Vyombo lazima utapakia kwenye vyombo vya moto, uende huku na kule, unahitaji uwe na pesa ili uitembeze injili.
Sawa. Sawa.
Manake injili huwezi ukaipeleka kwa miguu na vyombo unavyo, inakuwa ni shida sana.
Okay, sawa sawa. Sasa kwa sababu umeongea hapo, watu wangependa kuwasiliana na wewe, kama mtu ana chochote anataka kutumie, mawasiliano ni yapi? Okay, namba ya mtumishi wa Mungu ambaye unaweza ukampigia ukampata wakati wowote ukihitaji maombi wakati wowote, lakini pia ukihitaji kumsapoti, namba yake ni 0684 91 38 31. Nairudia tena, hii ni Airtel 0684 91 38 31. Jina ni Emmanuel Lucas. Kama utataka kumtumia moja kwa moja au kama utapenda kumpigia simu, lakini hii namba usipate shida pia, kwa sababu nitaiweka kwenye screen hapo mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo utakuwa unaitazama, ndio hiyo ambayo ipo kwenye screen hapo. Mtumishi, Mungu akubariki sana.
Na wewe pia Mungu akubariki sana.
Amen, amen.
Yeah.
Tuko na mtumishi wa Mungu Bishop hapa ambaye umetoka kutazama ushuhuda wa mwinjilisti Emmanuel Lucas, na kuna sehemu alizungumza akasema kwamba kanisa ambalo alipookokea ambako alikutana na mtumishi wa Mungu, mtumishi akamwombea, lakini kabla ya kumwombea akasema kabisa mtumishi alimwambia kitu hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo tuko na Bishop hapa. Mtumishi, Bwana asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe.
Za uzima. Amina, amina.
Wema Davista.
Tunashukuru Mungu tuko salama.
Amen.
Labda sasa kwa majina kamili unafahamika yapi majina?
Majina yangu ninaitwa Askofu Moses Clement Magadula.
Okay.
Ni askofu wa makanisa ya RGC.
Okay.
Redeemed Gospel Church.
Amen.
Ambayo yako nchi nzima.
Okay.
Tuko mikoa karibu yote ya Tanzania. Lakini pia tuko Zanzibar. Lakini kanisa hili wale ambao wamekuwa Kenya lilianzia Kenya.
So,
Kuna askofu wetu mkuu anaitwa Bishop Arthur Kitonga. Ni askofu anayefahamika sana.
Okay.
Lakini kwa Tanzania hapa askofu mkuu ni Amon Mukama. Alafu hapa ndio niko Magadula.
Okay.
Kwa hiyo mimi nasimamia kanda ya Ziwa.
Amen, amen.
Kwa nafasi ya askofu.
Amen, amen.
Yeah.
Sawa. Tuelezee siku ya kwanza ambako mtumishi Emmanuel Lucas mwinjilisti alipokuja, tuelezee ile siku nzima hii ilikuwaje mpaka alipokuja na mpaka kuja kumwombea na mpaka kuangalia mwenendo wake wa wokovu na kila kitu.
Kimsingi Emmanuel Lucas aliletwa na Mungu mwenyewe. Unajua katika huduma kuna wale tunawahangaikia sana. Kwa maana tumetoa gharama nyingi kwenda masokoni na maeneo mengine, viwanjani. Lakini yeye naweza kusema ni mtu ambaye Mungu mwenyewe alimleta. Lakini alimleta baada ya kuwa amefanya tukio hapo TANESCO.
Okay.
Na sio mbali kutoka hapo.
Sawa.
Akiwa kama mwenda wazimu tayari wamepigwa, sijui kama hiyo habari ameeleza, walivyorogwa, alafu wenzake wakafa.
Ameeleza. Sawa.
Alafu yeye sasa akawa kama mwehu sasa. Akawa ameshika mtoto mdogo anataka mchinje.
Sawa.
Wananchi wakapiga sana pale. Alafu akainuka pale, watu waliamini kama ameshakufa, lakini baadaye aliinuka.
Sawa.
Sasa katika hiyo akiwa kama mwehu sasa. Kwa sababu ya kutupiwa uchawi.
Sawa.
Majini sasa. Alikuja kanisa jirani hapo. Hapa jirani kuna mchungaji ni daktari tena wa Bugando. Anaitwa Marcel Nibachuba.
Sawa.
Wanaita Hope Chapel pale. Sasa alipofika pale wale watu walikuwa hawamjui pale. Kwa sababu sasa ameshakuwa kama mwehu sasa. Kaingia kwenye hilo kanisa. Alipoingia pale yeye akaomba mic pale. Katika yale masuala kama unavyojua kanisani kuna kujitambulisha, si ndio?
Ndio.
Kapewa mic pale, badala yake yeye anajitangaza, anasema yeye ndio Musa ametumwa kuwakomboa.
Okay.
Yaani wale sasa wanatakiwa wakombolewe na Bwana Emmanuel Oriasamba Wasamba.
Okay.
Kubwa la maadui. Akajieleza mimi ndio kubwa la maadui Oriasamba Wasamba.
Sawa.
Kwa hiyo nimekuja kama Musa kuwakomboa nyie wote hapa.
Okay.
Sasa wale watu walivyokuwa wanaangalia kinachoendelea pale na ibada, mbona ni vitu ambavyo na kujitambulisha ni kitu kingine sasa.
Tofauti. Okay.
Sasa waelewi kwamba huyu mtu sasa ameshakuwa kama mwehu. Wakajaribu sasa kama vile wanataka wamnyang'anye maiki, mchungaji anataka amshe sasa, leteni maiki hiyo na nini. Ikawa ni vurumai hapo sasa.
Sawa sawa.
Kila anayesogea ni kupigwa hapo. Ni kupigwa. Sasa kanisa zima ikawa imetawanyika pale.
Okay.
Sasa akapita jamaa mmoja, at least alikuwa, unajua hata mwehu huwa ana mtu wake ambaye anamjulia. Kwa yule jamaa akasema, bwana wewe Omera, kama watu wameshindwa kuelewa usilazimishe bwana. Hem, njoo njoo bwana.
Ndio.
Kwa alitumia hekima ya kumtoa pale.
Sawa.
Kwa alivyomtoa pale, sasa katika hiyo hali anaendeshwa sasa, akawa amekuja hapa. Ndio maana tunasema Mungu mwenyewe alifanya nini?
Alimleta.
Alimleta. Sasa alipoingia hapo siku hiyo nimeoperate na alikuja point za mwishoni mwishoni. Yaani wakati ile ibada sasa ndio na movement ile ya neno la mwisho afu maombezi pale. Wakati naomba maombi ya jumla pale, akawa pale.
Sawa.
Roho wa Mungu akanielekeza, wewe pita mbele hapa.
Na nikamwambia umekuwa jambazi, umekuwa mwizi, umekuwa jambazi, na mpaka sasa watu wanatafuta maisha yako wakuue, na hii ndio nafasi yako ya kipekee ambayo Mungu amekupa, umpe Yesu maisha leo. Na kama hutampa Yesu maisha leo, ukitoka hapa maisha yako hayatakuwa marefu, kwa sababu kuna watu wanatafuta maisha yako.
Mm. Okay.
Sasa baada ya pale ndio akakubali kumpa Yesu maisha, akampokea Yesu sasa.
Amen.
Sasa wakati huo ninazungumza hayo, mimi na yeye tulikuwa hatujuani.
Sawa.
Ya. Sasa ndio baadaye ananiambia, bwana, kwa kweli ni Mungu amekwambia. Ndio anaanza kunipa mtiririko wa maisha yake, wizi, ujambazi na mambo mengi mabaya.
Okay.
Lakini mimi ninathibitisha wokovu wake kwa sababu nimemlea sasa nafikiri miaka karibu 8.
Okay.
Miaka 8 akiwa mshirika wangu.
Mm.
Lakini pia mimi vile vile sio yule askofu wa kukaa kwenye maofisi.
Sawa.
Sisi ni watu ambao tunahubiri Injili. Tunahubiri Injili kwenye viwanja.
Mm.
Mimi ni mtu wa mikutano.
Mm.
Lakini pia tunafanya ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba.
Sawa.
Kwa kuna wakati nilitaka kujiridhisha.
Sawa.
Kuna wakati nilisema nitajiridhisha.
Okay.
Nikasema nitaenda kufanya ushuhudiaji kwenye mitaa yake mwenyewe.
Anapoishi.
Mahali anakoishi na kwenye magenge yake yale.
Sawa sawa.
Sasa hiyo mitaa kuna wapiga roba kibao.
Mm.
Na watu ambao ni bange mtu.
Okay.
Sasa mimi nikasema ushuhudiaji wangu wa sasa utakwenda hao kwa hao wavutaji wa bange.
Sawa. Mm. Eh.
Sio kazi nyepesi unajua.
Ni kweli ni kazi ngumu.
Sio kazi nyepesi sana kwamba kikundi cha wavuta bange pale, watu macho mekundu na nini, alafu wana silaha, wamepaki silaha zao mle ndani, alafu wewe ndio unaenda kuwashuhudia neno la Mungu pale.
Eh. Ndio ndio. Sawa. Mm.
Kwa hiyo nikawa nimepita pale nikiwa na vijana wangu wengine. Hasa lengo letu lilikuwa hasa wale hivyo vikundi hivyo.
Sawa sawa.
Ndio tukaseme nao pale.
Mm.
Lakini siku hiyo yeye hakuwa pamoja na sisi.
Ah, sawa.
Lakini pamoja na kushuhudia, nilikuwa nikiwauliza kama wanamfahamu Bwana Oriato.
Mm.
Pale wanamjua sana kama Oriato au Oriasamba, Wasamba.
Mm.
Umenipata hapo?
Yes, sawa sawa.
Basi nilipowauliza wale jamaa wote walithibitisha kwamba kweli huyu mtu tulikuwa naye, na kweli huyu mtu kaamua kuokoka, na kweli huyu mtu kwa sasa ni mtumishi wa Mungu.
Mm. Amen.
Unajua, ngoja nikwambie mambo haya ya Injili, maisha ya mtu lazima yashuhudiwe na watu.
Mm.
Wale wavuta bange wanaweza kuwa ushahidi au ushuhuda, kwa sababu kwanza walikuwa naye, na yule aliyekuwa ananieleza ni wale wapiga roba pale, umenipata hapo?
Sawa. Sawa. Mm.
Ambao bado kesi kila, yani maisha haya alikuwa anasimulia.
Okay.
Na wakati huo nikamwambia sasa, niongoze paka kwao. Sasa yule mtu amepaki vifaa, umeelewa hiyo?
Mm. Mm. Mm.
Ndani yani kuna vipanga, mavisu, mapanga. Huyo ndio ananiongoza sasa kwenda.
Nyumbani.
Eh, eh, eh.
Baada sasa amejua kwamba mimi ni mchungaji wake, na maana niliwaambia mimi ndio mchungaji wake sasa.
Ah. Ah, okay, sawa.
Na leo nimekuja niseme na nyie habari nini njema za Kristo.
Mm, njema. Mm.
Kwa hiyo mimi ni shahidi kwamba mtu huyu ni kweli alikuwa na maisha hayo, na alikuwa mhalifu, amefanya mengi mabaya.
Mm. Mm. Mm.
Nimehubiri naye mitaani, nimeweka mikutano, nimempa fursa za kushuhudia kwenye jukwaa la Injili, na watu wengi wanaomfahamu.
Mm.
Hata kuna mwingine alikuwa naye, ni mtu alikuwa kwenye hiyo mitaa, alipomkuta hapa alisema kwa kweli Mungu yupo.
Mm. Sawa. Amen, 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 amen.
Kama na huyu jamaa yuko kanisani hapa.
Eh, eh.
Akasema kwa kweli Mungu yupo. Umenipata hapo?
Amina, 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 amina.
Kwa hiyo habari hizi nataka tu nithibitishe hivyo kwamba ni habari za kweli kabisa na ni ushuhuda wa kweli ambao hauna maigizo yote.
Mm. Mm.
Na mtu yoyote ambaye kwanza utayazungumzaje mambo ya magereza, hivyo vipengele hujapita.
Amen. Ni kweli kabisa.
Mimi mfano hapa nilipo, mimi Askofu Magadula,
Eh.
sijawahi kuwa gereza lolote.
Mm.
Tuko pamoja?
Sawa.
Nawezaje nikaanza kuchambua maisha ya gerezani?
Ni ngumu.
Ni ngumu sana.
Yeah.
Kwa hiyo ni maisha halisi kabisa ambayo ameyaishi, na yeye ni ushuhuda kwamba Yesu anabadilisha watu.
Mm. Amen.
Yesu anaokoa.
Amen.
Kwa na pia nichukue fursa hii ambayo umenipa Davista kumkaribisha ndugu yoyote ambaye hapa Tanzania aje kanisa la RGC Jerusalem.
Mm.
Kwa hiyo baada ya kuwa tumemwombea, nguvu zote za giza, mapepo walimwachia. Ndio maana leo namuona sasa naye ni mhubiri.
Amen. Amen.
Na ni mhubiri kabisa anayezunguka masokoni, mitaani, mijini, na amekuwa sasa mhubiri maarufu kwenye mji wa Mwanza, kwa maana wahubiri wale wa mitaani wale wanaozunguka hospitalini na kona mbalimbali.
Mm. Amen. Amen.
Na niweze kueleza kwamba makanisa mbalimbali wamtumie, wanaweza kumwalika akahubiri na kutoa shuhuda mbalimbali.
Amen. Amen.
Lakini pia niwakaribishe watu ambaye wewe uko mahali popote unatafuta kanisa lenye misingi ya kimungu, kwa sababu sasa hivi dunia sasa iko mwishoni na utapeli ni mwingi sana.
Mm.
Watu wengi wanajiuliza wapi naweza kuabudu nikawa salama.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo nipende kukukaribisha ndugu yangu kokote ulipo Tanzania, na kama uko hapa Mwanza basi nikukaribishe kanisa la Jerusalem, RGC Jerusalem Bugarika. Liko jirani sana na Hindu hospitali, ukiwa unatokea mitaa ya Igogo, na tuko mkabala na magorofa ya Lelwe.
Amen.
Lakini hapa ni eneo letu la muda, tumeshanunua ardhi maeneo ya Igeregere, kule mbele karibu na tenki la idara ya maji, ambapo na tumeshaanza ujenzi wetu pale.
Okay.
Lakini nikukaribishe pia hata mtu ambaye una nia ya kutoa sadaka yako kwa ajili ya kuipeleka injili mbele, naweza kumpa namba ya simu huyo mtu ya basi, unaweza ukaandika namba hii wewe ambao unasema nimebarikiwa na ushuhuda huu, lakini pia ningependa kutoa mchango wangu wa ujenzi wa kanisa.
Amen. Sawa, taja namba tu.
0766 31 30 96. Ukitumia namba hiyo sadaka yako itakuwa imefika. Lakini pia nikukaribishe kwenye ibada. Lakini pia unaweza ukawa na changamoto yote. Mfano mimi Mungu amenipa neema ya kuombea wehu, vichaa, watu waliochanganyikiwa, matatizo kama haya.
Mm. Mm.
Huyu alikuja alikuwa vichaa wale nimewaombea, huyu angalau yeye alikuwa amepigwa vile vipande tu, bado anacheza na yale maruerue. Tuko pamoja.
Sawa.
Lakini kuna watu nilioletewa hapa ambao wamefungwa kamba kabisa.
Okay.
Lakini hata tatizo alokuja nalo huyu halikuwa dogo, kwa sababu lilifurumisha kanisa zima mahali.
Mm. Sawa sawa.
Kuanzia mchungaji wote walisambaa.
Mm.
Umeelewa? Wakamwachia kanisa yeye Bwana ulia samba wa saba pale. Kwa sababu alijua sasa hapa hali imekuwa nini?
Imekoma.
Sio shwari tena hapa.
Kabisa kabisa.
Lakini alipokuja hapa, kwa sababu kuna neema, alitulia.
Amen.
Sasa haya mambo yana neema yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen, amen.
Yana neema yake, na ndio maana Mungu amewapaka watumishi wake nini?
Mafuta.
Mafuta.
Mm.
Kwa hiyo nikukaribishe wewe ambaye una changamoto za kibinadamu, kwa sababu kama alivyokuambia watu wanarogwa, na huo ni ukweli kabisa.
Mm. Amen.
Lakini ziko nguvu za Mungu ambazo zinaweza kuvunja uchawi.
Amen.
Zinaweza kuvunja uchawi, na watumishi wa Mungu wapo. Siku zote nawaambia watu, kama kuna noti ya bandia basi original pia zipo.
Ni kweli kabisa.
Yani kama kuna photocopy basi kuna original pia.
Yes, yes, yes.
Kwa hiyo wewe usizimie moyo kwa kuona kwamba sasa makanisa yamekuwa na taarifa mbaya nyingi sana.
Mm.
Nikutie moyo kwamba bado watumishi halisi wa Mungu wapo na wanatoa msaada.
Amen.
Hatuombei kwa pesa. Hatuombei kwa pesa. Sasa hivi kuna mahali pengine kumuona mchungaji, tuko pamoja Davis, ni pesa.
Tuko pamoja.
Mmenipata hapo?
Mm.
Hatuna injili zile za kuuza michanga, mafuta, vitambaa, nini.
Mm. Mm.
Ile ni michezo ya kitapeli kabisa, na hiyo lazima tuieleze wazi, jamii ijue.
Sawa. Sawa.
Hatuna hiyo michezo hiyo, kwa sababu injili inajitosheleza na watu wanafunguliwa.
Amen.
Hatuna mambo hayo, sisi tukuzie michanga, Kumuona mtu kwa pesa, baada ya pale siku na nyota yako imeibiwa, kuirudisha utaleta 100,000 ili tuirudishe. Haya, baada ya kuirudisha imekuja imechafuka, inatakiwa ioshwe. Sasa tunakupa sabuni ya upako, itasaidia maji, ili sabuni na maji vioshe ile nini nyota. Lakini pamoja na hivyo itahitaji kung'arishwa. Unanipata hapo?
Ndio.
Sasa ili ing'arishwe pia hiyo inatakiwa mafuta ya nini? Ya upako, ili iweze kung'aa hiyo nyota hiyo.
Ng'aa.
Yani hiyo ni michezo ya kitapeli, watu wanaibiwa.
Sawa sawa.
Huo ndio ukweli Davista. Sasa yale sabuni hiyo atainunua ni kipande cha mche cha shilingi 500, atauziwa 20,000. Yale mafuta unakuta labda na thamani 1,000, atauziwa 20,000. Hayo maji ni ya shilingi 500, yeye atauziwa kwa shilingi 20,000. Bado tena naambiwa kumuona yule nabii atamuona kwa 20,000. Ndugu zangu, Yesu anasema kwamba nimewapa bure, toeni bure.
Toeni bure.
Kwa hiyo vipawa vya Mungu havilipiwi kwa pesa. Na kualika popote ulipo ambaye utakuwa katika mji wa Mwanza na utapenda kuabudu pamoja nasi, karibu sana.
Amen.
Ibada yetu kila Jumapili inaanza mapema sana saa 12:30 mpaka majira ya saa 6 mchana.
Amen.
Lakini pia Jumatano tuna ibada za mafundisho na Ijumaa ibada za maombi na mikesha. Kwa hiyo kwa mawasiliano, kwa shida za kiroho zozote zile ama ushauri, unapitia changamoto, mfano kuna masuala ya ndoto, tuko pamoja, lazima ndoto upate tafsiri halisi kwa mujibu wa neno la Mungu.
Ndio. Amen.
Una changamoto hizo, piga namba hiyo ambayo nimekupa, au unaweza kupiga ile namba ambayo inapita ya Oriasamba Wasamba, Mwinjilisti Emmanuel Lucas.
Amen. Amen.
Ukimwambia Bwana nataka nionane na mchungaji wako, basi atakuunganisha na utanipata. Lakini pia ukimtafuta Davista, tuko naye hapa hapa maeneo ya kanisa kabisa.
Amen.
Kwa hiyo vile vile anaweza kukuunganisha nami, na Bwana Yesu akubariki sana.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.